Mambo vipi?
Mungu ni mwema, Mungu sana usafi.
Salama kabisa. Mbona kama kinyonge sana?
Hawezi kuwa kinyonge, lakini hizi ndio timing za watu. Unajua wanasema mnyama anayekula nyama wakati anafanya mawindo hahitaji kelele.
Kama nyie kuna mtu mnamlea timing.
Tupo kwenye harakati zetu za kula nyama, kwa hiyo hatuhitaji kelele nyingi. Kwa hiyo ni swala kila mtu atulie, uone kinachokuja kutokea.
Kwa mchezo wenyewe ni wenyeji kwa maana ndio mpo nyumbani, lakini kuna namna kama wageni wanaonekana wakitamba sana.
Kutamba kwa maana ya kuongea wanaruhusiwa, lakini pia kwa maana idadi ya watu hapo wanavyoonekana pia hiyo sio dhambi, lakini swala ni kwamba pale kwenye kiwanja kila mtu atakuwa 11 11, balaa litakuja kuonekana. Kwa hiyo kwa maana umati wa watu huku nje wasikutishe kuona hizi jezi jezi zinauzwa nyingi, wala usipagane, hivi ni vitu vya kawaida kabisa, ila shughuli ipo pale kwenye pichi. Kwa hiyo tukutane hapo ndani hapo uone balaa lake kinachokutokea. Njoo muone Jenji Hakika Manga Ngita, njoo muone Feitoto Faila Sufi fundi wa mpira mchezaji
Hebu anza kwanza kumsimulia huyo Jean Jacques.
Jenji Hakika Manga Ngita, huyu ndo mchezaji wa kwanza kufunga magoli 4 ndani ya mechi 4. Yaani ana average ya kila goli kwenye kila mechi.
Kwamba anafunga kila mechi.
Obvious 100%. Kwa hiyo leo atakuwepo hapa na kufunga, hiyo ni jambo la kawaida, ni kama binadamu kufariki, ni kitu ambacho lazima kitokee.
Na umeliona leo
Kwa hiyo Ngita kufunga, Yanga Afrika sio, yani hujanielewa.
kwamba Yanga Afrika kufungwa
Yanga Afrika kufungwa lazima, na Ngita kufunga ni lazima pia.
kama
Kama kufa binadamu, msiba kwa mwanadamu, hamna binadamu ataishi, kila nafsi itaonja mauti.
kila nafsi itaonja mauti.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo lazima vitatokea, tusubiri uone baada kinachokuja kutokea.
Sasa hii kazi yake leo ni nini sasa?
Hii kazi yake hii ipo kwa ajili ya shughuli maalum ambayo itafanyika mule kiwanjani leo, na Mungu akikujalia, Mungu hapa sasa hivi bado ndio tunakufanya marekebisho.
Hem, nipe kidogo hapa.
Tunakufanya marekebisho kidogo, kuna jambo kidogo halijakaa sawa.
Mambo hamna. Mipango hamna bado.
Mipango mimi ipo, lakini kuna kitu kinafanywa sawa.
Ambayo kazi yake kubwa itakuwa ni nini?
Kazi yake kubwa hii utaiona kwenye kuhamasisha washabiki mpaka wachezaji. Kwa hiyo utaona kisanga chake huko ndani mwanangu.
Kule wanasikia.
Swala wapi?
Kule ndani wanasikia wachezaji.
100% huwezi kutumia hii booster turbo afu kule wasisikie, sio kweli. Hii wanasikia kuanzia mashabiki mpaka wachezaji. Hii ikitumika tu washabiki huwa wanageuka nyuma na kuangalia kitu gani kinatumika. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida kabisa hivyo.
Kwa pengine kule katika mchezo huu kitu gani hasa ambacho wewe kama shabiki wa Azam kinakupa ujasiri na imani kuona leo mnatoboa mbele ya Young Africans ambayo kwenye makaratasi kama watu wanaipa nafasi kubwa sana kuzidi nyinyi?
Kwao kwa hapo kuipa nafasi kubwa ni kawaida yao. Tumeshazoea vitu kama hivyo. Kwa hiyo swala la kikosi chetu sisi kuwa bora kuliko wao, na kila mtu anakiona rotation za hatari, anayeingia kama anayetoka. Kwa hiyo hivyo hamna tofauti.
Hamna tofauti.
Lakini sasa tumeona wenzetu akitoka kitu juzi tu hapa hajakuwepo mchezaji wao mmoja mgonjwa ambaye anaumizwa mpaka na mikono magolikipa, gari imekuwa kama pawatila, haieleweki hivi wala vile. Umeelewa? Kwa hiyo ngoja Azam FC ione rotation, utaziona za hatari humu ndani, mpira utapigwa mwingi sana. Hata wewe nakuahidi utafurahia mpira ambao unakuchezwa leo.
Bwana Florent Ibenge anasifika kuwa ni miongoni mwa makocha ambaye anasumbua sana Young Africans. Pengine kwako hili pia linakupa imani kuamini wananchi wana kibarua leo.
Sio Yanga tu, hamna mtu ambaye amewahi kucheza na Ibenge na hajapata tabu. Huyu Mshangazi ametoka kupasuka juzi kati.
Shangazi ndo nani?
Mshangazi, umjui? Mshangazi mbona yupo?
Anashiriki ligi ipi?
Yupo kwenye ligi yetu Mshangazi.
Ligi hii kuna mshangazi?
Yupo, ametoka kupasuka juzi kati hapo, shughuli yake imemalizika.
Huyo mshangazi anatokea wapi?
Huyu Mshangazi yupo Kariakoo, mtoto wa Kariakoo naye ni mshangazi wetu.
Sijawahi kumuona kwenye ligi. Ni mtoto wa Kariakoo.
Yupo hapo mtoto wa Kariakoo. Kwa hiyo huyu amepasuka. Kwa hiyo hata huyu unaomsema wewe leo hii Yanga aenda kupasuka. Kwa hiyo vitu vya kawaida, mtu yote akikutana na Ibenge huwa anakutana na sharubela za hatari. Yeah.
Feisal Salum tumzungumzie.
Abdalla Feitoto Faila Sufi, mchezaji ambaye ameshiriki kwenye magoli mengi, amehusika kwenye magoli mengi kwenye ligi kuu Tanzania bara kuliko mchezaji yote.
Mtaalamu.
Sawa. Kwa hiyo ndio huyu ambaye leo atakuwepo pia, atafanya vitu vyake katikati ya kiwanja.
Na una imani huenda akafanya jambo pale.
Sio nina imani, ni jambo ambalo lazima litokee. Fei hawezi kuwepo kiwanjani afu kisitokee kitu, ni kitu ambacho hakiwezekani. Yeah.
Pengine mchezo huu endapo mtashinda, huenda ikawarudisha katika ramani sasa nzuri, kwa maana ya kugombania ubingwa.
Usipende kutumia neno huenda kana kwamba ni kitu ambacho hauna uhakika nacho.
Kugombania kutoboa leo uhakika.
Yaani sisi kushinda ni lazima. Mbona nimekuambia unatumia huenda huenda nini eh?
Sasa hii umeliona wapi? Wanasema mpira wa matokeo matatu.
Ndugu yangu, matokeo sawa inategemea na unacheza naye.
Unaweza unajiamini sana.
Inategemea unacheza naye. Sasa sisi tucheze na hii Yanga mbovu.
Na hii simu ni ya nani? Ibenge mwenyewe
Hii mashine naona itakuwa sasa kama si Ibenge, sahihi kabisa ni yeye, ni yeye.
au Ibenge?
Ni Ibenge, Florent Ibenge. Kuna kitu nataka kuniambia hapo.
Kuhusiana na mchezo wa leo. Ama umemkatia?
Anapiga tena, anapiga tena. Lakini subiri ngoja nimwambie. Flora. Bonjour. Ça va bien? Subiri anakuja mwanangu. Mimi nishakuona nipo hapa bwana, nipo na Mpenja hapa anakuja sasa hivi.
Bwana huyo Ibenge huyo. Sio wa kucheza.
Naongea na Florent Ibenge, naongea na Florent Ibenge.
Huyo Ibenge huyo huyo.
Wewe.
Mbona kama mabetri kaka huyo.
Huyu ndo Fry Benge mwenyewe.
Kwa Kiswahili na Kifaransa kinakwenda.
Anahitaji mtu. Simuona tumeanza kusalimiana Kifaransa.
Sasa hapo alikuwa anasemaje? Unapiga kidogo Kifaransa.
Kuna kitu alikuwa ananiambia kwamba kuna kitu ana wasiwasi nacho kwenye mchezo wa leo, lakini baadaye ndo akaniambia lakini basi kuna kitu kimekasa, kuna kitu alikuwa hajakiona.
Kwa mchezo wa leo. Kitu gani sasa na wasiwasi nacho?
Ana wasiwasi atampasua mtu chuma nyingi afu mwisho wa siku itakuja kuonekana kama vile namna gani vipi. Sawa babu?
Ndio kwa Kifaransa sasa mnaipigaje? Hiyo kwa Kifaransa mnaipigaje?
Sasa wewe usitaki kujua Kifaransa inapigwaje. Hii Kifaransa kinatoka automatic unatumia na unaongea naye. Yeah.
Na wewe mara nyingi umekuwa ukizungumza na Ibenge Kifaransa.
Sahihi kabisa. Ndugu yangu, hebu kispika changu mbona unaniibia babu?
Bwana, kwa nani?
Mbona unaniibia?
Wameanza
Bwana acha wizi bwana, nipe bwana kispika changu bwana.
feti na mapema.
Nipe bwana kispika changu bwana. Bwana mimi ngoja nichukue kispika changu kwanza kile.
Hatujamaliza.
Sasa yule ataenda kukitumia vibaya. Na kile kina nimetoka kuambia kuna nini mule. Wewe usimepende kitumie, yule atakiwasha yule. Usiwashe bwana kispika iko bwana. Wewe usiwashe kispika iko.
Bwana, mbona kama umeanza fiti na mapema?
Sio fitina. Mpira vita.
Mpira vita na wameanza.
Mpira vita. Kila mtu na habari yake kwenye mpira.
Bwana, kispika cha jamaa anadai umrudishie.
Huyu mimi ndugu yangu. Huyu mimi ndugu yangu, lakini hapa tunamwagikana, kila mtu na 50 zake. Kwa hiyo kuna swala la kispika changu kwanza, naomba kispika changu.
Tulia, tulia kwanza.
Naomba kispika changu bwana. Wewe bwana, wewe bwana.
Tulia, kwani kuna dawa humu?
Sasa wewe unajua kuna nini?
Tulia basi, tulia.
Bwana anataka
Tulia, sikiliza, sikiliza.
Mbona wanapenda?
Sikiliza bwana. Tulia.
Nipe nipe kwa kispika.
Wewe tulia. Tulia.
Nipe kispika changu.
Siwezi. Siwezi.
Nipe kispika.
Bwana Uchebe.
Oa, Uchebe.
Wewe sikiliza, sikiliza.
Hebu nipe kispika changu.
Sikiliza. Oya. Sisi hawa watu wameshakuja na mafuta yameshachemka.
Bwana wamekuja na nyendo wageni kwenye mchezo huu.
Sisi ni wageni lakini sio wageni wa kuwafunga Azam.
Hem, tumbe kwanza kispika, tumbe kwanza kispika.
Umenielewa? Ngoja. Mbona na mawenge? Tulia.
Wewe nipe kwanza kispika.
Tulia.
Wewe unajua kina nini iko?
Tulia, mimi ni mbabe kote kote.
Usitake nani?
Mbona
Unajua mimi ni
Huyo
mwenezi wasiwasi?
mbabe, ngoja.
anajua kuna nini? Huyo anajua kuna nini?
Umeweka nini?
Mimi nakwambia hivi, mimi ni mbabe kote kote.
Umeweka nini
Wapi na wapi?
Umenielewa?
Wapi na wapi?
Dakika 90 ni mbabe na nje ya uwanja ni mbabe.
Wewe.
mwenezi umeweka nini kwenye
Ubabe wote.
Wewe vipi? Wewe kama unabisha.
Wewe.
bwana mwenezi kwenye kispika humu umeweka nini?
Ndio ujue kuna jambo.
Una nguvu.
Asante sana.